Huyu anafanya kazi vyema na mawaziri wenziwe. Mheshimiwa Mbunge, endelea.
Rufiji hoye! Sijawasikia. Rufiji hoye! Samia chuma! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Rufiji. Mheshimiwa Rais, karibu sana Pwani. Kwa sababu Mheshimiwa Rais umenipa heshima ya kuwa waziri kwenye wakati wako huu. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi hawa wa Rufiji ambao asilimia kubwa hapa ni babu zangu, mzee aliyesoma dua hapa ni babu yangu, na wengine wengi hapa ni wazee wangu, babu zangu, bibi zangu, wapo wadogo zangu. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, hapa Rufiji sisi wananchi dhati kabisa tumshukuru kwa dhati kabisa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ulinipa nafasi katika serikali yako kukusaidia katika wizara hii inayohusiana, na naomba nikuahidi Mheshimiwa Rais, nitachapa kazi kweli kweli, nitachapa kazi hasa, sitakuangusha Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais, wakati tunaendelea kumshukuru rais wetu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye alijenga barabara hii ya Kilwa Road wakati akimkumbuka bibi yetu Bibi Titi Mohamed. Barabara hii ilijengwa kumkumbuka Bibi Titi Mohamed. Lakini sisi wananchi wa mkoa wa Pwani, kwa sababu mimi ni mbunge lakini pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Pwani kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuifungua Pwani. Tunakushukuru sana, tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, wananchi wa maeneo yote haya Pwani ya Kusini toka nchi yetu imezaliwa hawakuwahi kuwa na barabara za lami, hawakuwahi barabara za mijini na vijijini. Lakini Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani, kuanzia Mkuranga, Kibiti na hapa Rufiji, kwa mara ya kwanza kabisa wananchi wa Rufiji wanaona barabara zinajengwa kiwango cha lami, wanaona taa za barabarani. Ni wakati wako Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mimi ni mbunge na mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani kukushukuru sana kwa kuridhia kujenga barabara itakayotoka Kibaha kwenda Chalinze, kutoka Chalinze kwenda Morogoro, njia 8. Tumshukuru sana wananchi wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo, umeridhia ujenzi wa barabara kutoka Chalinze kuja Mloka, Kipugira, kuja mpaka Utete, kutoka Utete kwenda mpaka Nyamwage. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Haya Mheshimiwa Rais, si mapenzi ni mahaba na wananchi wa mkoa wa Pwani. Tunakushukuru sana sana. Lazima nikiri, ujenzi wa barabara hizi tungeliweza kuzijenga zamani sana, lakini lazima tukiri, kila kiongozi ana vipaumbele vyake, na sisi wananchi wa mkoa wa Pwani tunampongeza kila kiongozi katika mchango wake katika taifa hili. Kipekee Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa barabara hizi, lakini lazima nikiri Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wa Rufiji kwa kipindi fulani huko nyuma walikata tamaa sana ya maisha yao, walikata tamaa sana, walikosa elimu, walikosa ufahamu, walikosa vituo vya afya, walikosa hospitali nzuri ya huduma. Mheshimiwa Rais, haya yalishindikana katika nyakati zote. Umeweza wewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, umetupa fedha, tumejenga vituo vya afya katika kila tarafa. Umetupa fedha, tumejenga zahanati katika maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, Rufiji hii ni wilaya kongwe sana, kama ambavyo nimekuwa nikisema. Rufiji hii ni wilaya kongwe, ni wilaya 21 wakati wa mkoloni. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na wilaya 21 na Rufiji ilikuwepo. Mheshimiwa Rais, Rufiji imezaa zaidi ya wilaya tatu. Ukienda hapo Mafia imezaliwa na Rufiji. Ukienda hapo Kibiti imezaliwa na Rufiji na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, katika nyakati zote hizo Warufiji hawa wameendelea kutumia ile ngome ya mkoloni iliyoko pale Utete katika Miaka mingi iliyojengwa mwaka 1890, na ndio maana tunasema Rufiji ni wilaya kongwe. Ulipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, ukatupatia fedha karibu bilioni 3. Sasa tunaendeleza mradi wa kukamilisha ujenzi wa jengo letu la halmashauri. Yalishindikana nyakati zote, umeliweza wewe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais, umeridhia kupitia mradi wetu wa umeme. Mheshimiwa Rais, umeridhia kutupatia CSR, na tayari nimekwisha fanya mazungumzo na waziri wa nishati Mheshimiwa Rais, kwa sababu CSR na sheria ya bunge ilitungwa na bunge. Nimezungumza na waziri wa nishati, naye ameniahidi kwamba katika mpango wa ujenzi wa hospitali mpya, sasa hivi tumeendelea kukarabati hospitali ile iliyojengwa mwaka 1960. Mwaka 1960. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Umeridhia kutoa takriban bilioni 10 kwenda kujenga hospitali mpya ya kisasa kabisa itakayojengwa hapa Rufiji. Mheshimiwa Rais, kupitia fedha CSR, kwa kuwa tumekushazungumza na waziri wa nishati, tumekubaliana kwamba kwa kuwa mradi wa umeme uko hapa Rufiji, basi wana Rufiji watapata takriban 60% ya fedha hizi za mradi huu wa umeme, na wananchi wa Morogoro watapata 40%. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kumekuwepo kwa muda mrefu na changamoto za wakulima na wafugaji. Wakulima na wafugaji. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya, anachapa kazi hasa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Meja Gowele, anafanya kazi nzuri, na sasa hivi migogoro kati ya wakulima na wafugaji inatatuliwa vizuri. Watendaji wetu hawa wamejiepusha na vitendo vya rushwa ambavyo ndio vilivyokuwa tatizo kubwa sana. Lakini chukua fursa hii kwa niaba ya wafugaji wote wa Rufiji, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tayari tumeanza kutenga vitalu vya ufugaji hapa Rufiji, wafugaji Mheshimiwa Rais wa Rufiji wamenikabidhi zawadi ya ng'ombe, kwa sababu migogoro kati ya wakulima na wafugaji inafanyiwa kazi vizuri na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto ya maji. Lazima nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa maji kutoka Mloka utakaozunguka vijiji vyote vya Rufiji. Mheshimiwa Rais, hivi tunapozungumza, Mheshimiwa Rais, umetoa takriban bilioni 6 kwenye mradi huu wa maji. Maana yake ni kwamba Warufiji sasa watakwenda kupata maji safi kabisa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nikupe taarifa leo, mpaka leo asubuhi maji yaliyozalishwa pale ni takriban ni mita za ujazo 350,000. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hili. Lipo jambo, upo mfupa uliowashinda wengine. Upo mfupa uliowashinda wengine. Mheshimiwa Rais, hii ni mara yako ya 4 unakuja Rufiji. Mara mbili ulikuja mara moja ulikuja 2015 na 2020 ulikuja wakati wa kampeni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, wakati tunakwenda kumrejesha bibi yetu Bibi Titi Mohamed, kumkumbuka muasisi wa taifa hili, ulifika Rufiji. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, wakati wa ziara ile uliwaahidi wananchi wa Rufiji utawajengea barabara iliyowasumbua kwa miaka mingi sana, barabara ya kutoka Nyamwage kwenda Utete, Mheshimiwa Rais, na barabara ya kutoka Ikwiriri kwenda Mkongo na daraja la Mbambe. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa na salamu za upendo kutoka kwa wananchi wa Rufiji. Wanakushukuru sana. Umetoa zaidi ya bilioni 75 kuanza barabara hii ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 37. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba nikuthibitishie watu wa ujenzi na mkandarasi yuko saiti na ujenzi unaendelea wa barabara hii ya kutoka Nyamwage kwenda Utete. Lakini naomba nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kujenga barabara ya Ikwiriri kwenda Mkongo kiwango cha lami, na tayari mkandarasi yuko saiti amekwisha anza kujenga daraja la Mbambe na barabara itakayotoka Mbambe kuja hapa Ikwiriri. Mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, sisi tuna furaha sana. Wananchi wa Muhoro wanaomba wakushukuru sana kwa kukubali kujenga daraja la Muhoro, daraja la kisasa kabisa, na tayari ujenzi wa daraja hii unaanza mwezi wa 10 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, kimsingi wananchi wa Rufiji tunakushukuru sana. Wananchi wote hawa wanakushukuru sana. Kazi uliyofanya Rufiji ni kubwa sana. Hukuifanya tu Rufiji, umeifanya mkoa mzima wa Pwani, umeifanya Tanzania nzima. Na sisi wa Rufiji tunakuahidi Mheshimiwa Rais, hapa Rufiji akitapotea kitongoji wala akitapotea kijiji chochote hapa Rufiji. Tunakuahidi ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa serikali.
Tunakuahidi ushindi wa kishindo kwako Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Kura zote hizi za wananchi wa Rufiji zitakuja kwako. Baada ya maelezo haya Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge wa Rufiji. Na sasa